أسوة فإذا وعى القرآن.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tunaendelea kuwataja wale watu ambao wamekuwa ni lazima kwao kwenda kutekeleza ibada ya salatu Jumaa. Tumesema sifa ya mwanzo lazima mtu awe ni baligh. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameitaja Imamu An-Nasai katika kitabu Talaq, amesema sallallahu alaihi wasallam, rufiya alqalamu an thalatha, kalamu imenyanyuliwa kwa watu wa sampuli tatu. Anin naim hatta yastayqidha, kalamu imenyanyuliwa kwa aliyelala mpaka amke. Wa anis sabii hatta yahtalim, na vile vile mtoto mdogo mpaka anapokuwa anapata baligh aote. Wa anil majnun hatta yaqil, na mwenda wazimu mpaka apate akili. Kwa hiyo inaonyesha sifa ya mwanzo ni mtu lazima awe ni baligh. Kwa nini kalamu yake imenyanyuliwa? Ila tu wanawachuoni wanakubaliana wote, kama mtoto mdogo atakwenda kusali, basi kwamba hili ameweza kutekeleza jambo moja zuri, na wazazi wake wana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwamrisha mtoto wao kuweza kutekeleza jambo kama lile. Lakini vile vile katika sifa ambayo tumeitaja akili, ambayo imekuja katika hadithi ile ambayo tumeitaja, wa anil majnuni hatta yaqil, imenyanyuliwa kalamu kwa yule ambaye ana akili mbaya mpaka apate akili nzuri. Lakini katika jambo jingine katika ulazima wa Jumua, adhukuria, kuwa mtu yani kuwa ni mwanamme. Mwanamke hana ulazima, ana ulazima kusali, lakini hana ulazima ya salatul Jumua. Na hii dhakara Ibn Mundhir ijma, ametaja Ibn al-Mundhir mwanachuoni kwamba ni ijma ya wanachuoni wamekubaliana kwamba mwanamke hana ulazima na salatul Jumua, annahu laysa ala an-nisa'i jumua, kwamba wanawake hawana ulazima wa Jumua. Katika jambo jingine, sharti ya tano, alhurriya, mtu kuwa ni muungwana, asiwe mtumwa. Na tutofautishe baina ya wafanyakazi na watumishi. La, mtumwa ni yule ambaye alikuwa kanyanyua mkono wake au upanga wake au fikra zake kuupiga vita Uislamu, alafu Waislamu wakaja wakaweza kumteka. Huyu ndo anaambiwa ni mtumwa. Huyu hana ulazima kwa kushughulishwa na kumtumikia bwana wake. Na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljumua haq wajibun ala kulli muslimin fi jamaa illa al-arba'a. Ijumaa ni haki ya lazima katika kila Muislamu waiswali kwa jamaa illa wanne tu: abdul mamluk, mtumwa, au imraa, au mwanamke, au sabii, au mtoto mdogo, au maridhi. Kwa ile Mtume wa Mwenyezi Mungu akawavua viumbe wanne: abdul mamluk au almar'a au sabii au maridhi. Lakini wasiokuwa hao wanatakiwa watekeleze ulazima wa salatul Jumaa. Bali vile vile amesema Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, hadha yadullu ala anna aljumaa haqqun wajib. Hadithi hii inaonyesha kwamba Jumaa ni haki ya lazima katika kila Muislamu ila aliyevuliwa au aliyepewa udhuru na sheria. Katika jambo la sita, al-istitan, ni mtu kuwa ni mkazi wa mji. Kama mtu akiwa yuko safarini hana ulazima na Jumaa. Al-istitan, yani ukiwa uko safarini basi wewe unasali sala yako, sala ya dhuhuri, utasali rakaa mbili. Lakini kama utaweza kusali Jumua ni bora. Kama utaweza kusali Jumua alafu ukasafiri, bali ni bora. Lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kama nilivyokuahidi kwenye kipindi kijacho nitakuja kukutajia siku ambayo anaipendelea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisafiria, lakini nitakutajia khilafu ya wanaochuoni walikuwa kwa nini wameizungumzia au kwa hekima gani wamekhtalifiana siku ya Jumua kwamba mtu asafiri ama asafiri. Na yote wallahu alam ilikuwa ni kuangalia ule ubora. Kwa nini ukose ubora wakati kumbe unaweza ukasafiri yauma qablahu au yauma ba'dahu, au ukasafiri baada aljumua, ukasafiri baada aljumua. Na jumua siku nzima ni siku ambayo ina malipo peke yake, siku nzima, bali kuanzia lailatul jumua, kuanzia usiku wake mpaka jua kuzama, siku ya Jumua ina malipo ya ajabu. Na inawezekana ndugu yangu Muislamu, kwa kupitia darsa hii maalum utajifunza vitu vingi hii siku ambayo kwako imekuwa haina mapatilizo makubwa katika maisha yako. Jaid. Kwa hiyo katika jambo hiyo ni mustawtin, mtu awe ni mkazi wa mji. Lau kama itakuwa mtu yuko ndani ya safari, basi atasali tu rakaa zake mbili kama anavyosali siku nyingine akiwa safarini, sala ya dhuhuri na sala ya alasiri na sala nyingine. Na imekuja kuzungumzia hili katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabia sallallahu alaihi wasallam lamma wasala batn alwadi yawm Arafa, Mtume Mwenyezi Mungu alipofika sehemu ambayo inaitwa katika maeneo ya Arafa, nazala fa khataba an-nasa, alishuka hapo na akawatolea watu khutba. Thumma ba'da al-khutba adhana Bilal, kisha baada ya khutba Bilali aliadhini. Thumma aqama fa salla adh-dhuhra, kisha sala ikakimiwa, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasali sala ya dhuhuri. Thumma aqama fa salla al-asra, kisha ikakimiwa tena akasali sala ya alasiri. Nasema wa hadha nassun wadhihun sarihun sahihun annahu sallallahu alayhi wasallam lam yusalli al-jum'a wa inma salla adh-dhuhra wa hadha huwa al-haqqu alladhi la shakka fihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika eneo hili katika yom Arafa alitoa khutba, kisha akashuka Bilali akaadhini, kisha akakimiwa sala, akasali ya dhuhuri rakaa mbili, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama, Bilali akakimu, akasali sala ya alasiri rakaa mbili kwa kuwa yuko safarini. Lakini katika sharti ya saba, simau nida, mtu kusikia nida. Inawezekana maeneo ulipo hakuna msikiti. Kama eneo ambalo ulipo hakuna msikiti, inaambiwa wewe hakuna, utasali. Lakini kama itakuwa unasikia nidaa na wajua nikienda sehemu fulani itakuwa mimi pana msikiti, basi wewe unatakiwa ni lazima uende kusali salatul Jumaa, uweze kuhudhuria kheri hii ambayo kwamba tumepewa ni ofa maalum katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liqauli ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, pindi mnaposikia nidaa ya yaumul jum'a, fas'au ila dhikrillah wadharul bay', itikieni mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muache kuuza na kununua na mwende mkamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama itakuwa manake kusikia inaambatana na kujua kwamba eneo fulani la ukaribu fulani naweza nikapata kwenda kupata msikiti nikasali sala ya Jumaa. Na la mwisho kabisa katika intifal adhar, uwe umeepukana na udhuru zote na adhar ambazo zinazokusudiwa hapa kwamba wewe si mgonjwa, unaona, na wala rabba ukiwa una akili timamu, na rabba ni mwanamume sio mwanamke. Intifal adhar, uwe udhuru zote zimeepukana na wewe ambao tumezitaja, sio mtumwa. Lakini ukiwa na moja katika nyudhuru hapo ndio itakuwa Ijumaa kwako imeweza kuondoshwa ulazima huo. Na hii ni kuonyesha kwamba mpaka wanaochuoni kuweza kufanya dhabti na kuweza kutaja mambo kama haya ni kuonyesha kwamba ulazima wa kuweza kuhudhuria yaumul Jumaa.
Lakini inshallah, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu nifuatilia kipindi chako cha Adabu Jumua, tukiwa pamoja kwenye kipindi hichi, nilikuahidi kwamba nitakuja kukwambia mambo muhimu au siku muhimu ambayo ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu anapenda kuitembelea sana, anapenda kuisafiria sana. Na je, inajuzu mtu kusafiri ya Ijumaa au la? Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo gani atakiwa kuyafanya yule ambaye atakwenda kuhudhuria salatul Jumaa? Mambo gani atakiwa kuyafanya? Mbona hii siku ina ubora mkubwa sana, ina malipo makubwa. Siku ya Juma anatakiwa kufanya nini? Yaumul Jumua, mpaka huo ubora ni upate. Kuna mtu anasali Jumua kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ijumaa ikimalizika akiingia katika yaumu sabti, siku ya Jumamosi, kasamehewa madhambi ya siku 10, siku 7 zilizopita, alafu kapewa ofa za siku 3. Allahu akbar, Allahu akbar. Na yaumul Jumua ni amana, walipewa Mayahudi ikawashinda. Yaumul Jumua ni amana, walipewa Manasara ikawashinda. Yaumul Jumua ni amana, umepewa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaipokea na wakaweza kuifanyia kazi. Na ni kweli alhamdulillah, kila maeneo mbalimbali duniani yaumul Jumua unahisi tofauti. Na ndio maana baadhi ya watu ambao sio Waislamu wanaitamani hii siku, wanatamani yaumul Jumua. La kushangaza tu ni wewe ndugu yangu Muislamu, yaumul Jumua ikawa kwamba siku hii kwamba haina nafasi kwako, unaipuuza, huijali na wala hujui kwamba kuna siku ambayo ina utukufu wa kipekee. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa kuwa wakati umenikimbia sana, nitakuja kukutajia katika kipindi kitakachofuata ambacho ni kipindi chetu cha tatu inshallah, kitu gani ambacho takiwa ukifanye yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa imeweza kuingia, watakiwa ufanye nini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kwamba tuweze kuikimbilia, tuikimbilia kwa sababu kuna khairi. Allah Jalla Jalalu katika mambo ya kuchuma thawabu kawaambia watu wakimbie mbio. Kwenye mambo ya kutafuta riziki duniani Mwenyezi Mungu atuambia tuende taratibu. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, kimbizaneni katika kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutafuta riziki Mwenyezi Mungu anasema famshu, tembeni taratibu. Mimi nikikuaga nikitaraji inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukutana kwenye kipindi kijacho kwamba yaumul Jumu'a atakiwa ufanye nini. Wa ila liqa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا